Ndugu waandishi wa habari, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia uzima ambao siku ya leo tuko hapa na tumeweza kuwa katika tukio hili muhimu sana la kutangaza uwepo wa kongamano la uwekezaji katika sekta ya misitu. Kama tunavyokumbuka, mwanzoni mwa mwaka huu tulizindua mwongozo wa uwekezaji katika mkoa wa Iringa. Hivyo, mkutano huu wa kutangaza rasmi kufanyika kwa kongamano la uwekezaji katika sekta ya misitu mkoani Iringa ni mwendelezo wa jitihada hizo ambazo nimesema pale mwanzo tulizianza mwanzoni mwa mwaka huu. Inakadiriwa misitu ya kupandwa hapa nchini kwetu inafikia eneo la ekari takribani 325,000, lakini zaidi ya 40% ya miti hiyo iliyopandwa inapatikana katika mkoa wa Iringa. Na hii ni ukweli kwamba katika mikoa nyanda za juu tumejaliwa hali nzuri ya hewa, mvua nzuri za kiasi, udongo mzuri ambao unakuwa rafiki kwa miti kuota na kukua kwa haraka zaidi. Mkoa wa Iringa una kiu kubwa sana kuona wawekezaji wa misitu wanakuja kuwekeza na kuweza kuchangia pato la taifa liweze kuwa kubwa sana. Kwa sababu mpaka sasa hivi mkoa wetu wa Iringa pato la misitu linafika 75% ya mapato yote ambayo tunapata katika mkoa wa Iringa. Ndugu waandishi wa habari, kwa ujumla uwekezaji katika mnyororo mzima wa thamani katika sekta ya misitu bado uko chini sana ukilinganisha na fursa ambazo zipo katika eneo la misitu. Yapo maeneo ambayo uwekezaji katika uchakataji wa bidhaa za misitu haujafikia, japokuwa malighafi zipo za kutosha. Hii kwa kiasi fulani inatokana na ukosefu wa taarifa sahihi kuhusu fursa hizo na mahala ambako zipo. Serikali inaendelea kuboresha miundombinu ikiwa ni pamoja na barabara za vijijini ili wawekezaji waweze kufika na kuzifikia malighafi pahala zilipo katika kuboresha mazingira ya uwekezaji katika mkoa wetu wa Iringa. Ndugu waandishi wa habari, katika kuonyesha fursa zilizopo na kuongeza chachu ya uwekezaji katika sekta ya misitu mkoani Iringa, mkoa kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali zinazojihusisha na shughuli za misitu kama Taasisi ya Kuendeleza Misitu Tanzania FDT, mradi wa Panda Miti Kibiashara awamu ya pili, pamoja na wadau wengine katika sekta hii za misitu, tumeandaa kongamano la uwekezaji katika sekta ya misitu mkoani Iringa. Kongamano hili litafanyika kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 12 Novemba 2021. Kongamano hili litafanyika katika viwanja vya shule ya Wambi mjini Mufindi, na mgeni rasmi anategemewa kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa atakayetufungulia kongamano hilo. Kongamano hili linatarajiwa kuleta pamoja wadau wa sekta za misitu kutoka ndani na nje ya Tanzania pamoja na sekta zote ambazo zinatoa huduma katika misitu, wawekezaji wa sekta ya misitu, watunza sera, taasisi na wizara zinazohusika na misitu ya uwekezaji, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Maliasili na Utalii, Wizara ya Uwekezaji, Wizara ya Viwanda na Biashara, Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC, wazalishaji na wasambazaji wa teknolojia za uchakataji wa mazao ya misitu, taasisi za misitu, wadau katika usafirishaji, taasisi za fedha pamoja na wadau mbalimbali katika mnyororo huu wa thamani wa sekta ya misitu. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kusema haya machache, naomba sasa kutoa taarifa rasmi kuwa mnamo tarehe 10 mpaka tarehe 12 mwezi Novemba 2021 kutakuwa na kongamano la uwekezaji katika sekta ya misitu mkoani Iringa, Iringa Forest Investment Forum, itakayofanyika katika viwanja vya Wambi Mafinga. Kauli mbiu ya kongamano letu ni Twenzetu Iringa, misitu inalipa, wekeza sasa.